Sasa tunapokuwa tunafanya tuna explore au tunapofanya frequency, tunapofanya tunaita nini? Hello, tunapokuwa tunafanya descriptive statistics kwenye categorical au tunaita qualitative variables ambazo zinaweza zikawa ni nominal au ordinal. Hapa kimsingi tunataka kujibu maswali machache tu kama yafuatayo, tofauti na tulivyokuwa tunajibu kwenye continuous variables. Hapa tunataka kujua how many unique categories were there, how many categories groups were there, how many observations zina fall kwenye kila category, were there any category with zero observation, what proportion of the observation fall into each category. Kwa hiyo ni maswali ya namna hiyo ndio ambayo tunataka tuyajibu. Kwa hapa issue ni number na frequency ndio kikubwa kwenye categorical. Tunataka tupate frequency pamoja na percentage. Sorry, sio number na frequency. Ni number au frequency pamoja na percentage ndio kikubwa tunachotaka tukione hapa katika hali ya kawaida katika stage hii ya kufanya elementary course ya SPSS. Of course uko mbele tutakuja kuangalia kwenye categorical, unaweza ukafanya a bit of mean statistics. Unaweza ukacompute mean na ukazungumzia kitu, lakini tutakuja kuziangalia kwenye advanced stage ya analysis. Sasa kunachokifanya, kwa hiyo maana yake hapa kama nataka kufanya descriptive statistics kwa upande wa say marital status au gender, nachokuja kukifanya na kwenda the same procedure, naenda kwenye analyze, unabonyeza sehemu pameandikwa frequency this time, unaziondoa zile ambazo tulikuwa tumeanza nazo kwenye numerical, unazitoa kwa sababu zinakuwa treated tofauti. Point ni kwamba ndio maana tulianza na kuzielewa variables. Unapotaka kufanya descriptive statistics za continuous, vitu unavyoviangalia ni tofauti na unapotaka kufanya the same descriptive statistics kwenye categorical au kwenye qualitative variables, tunakuwa tunazitumia vitu tofauti. So let's say nachukua gender, nachukua marital status, nachukua maybe na seniority kama ni categorical variables zetu. So nikifika hapa nakuja kusema sitaenda kwenye statistics yoyote, mimi ninachotaka hapa ni frequency table, statistics sitaki, hatutaki chochote, hatutaki mean, hatutaki mode, na tuna tick, hizo zote ziwe zimetolewa tick. Tunasema okay. Alafu tunakuja kwenye charts, hatutaki charts hapa, hatutaki mambo ya normal distribution, tunasema none. The frequency table is enough. Format of course hazina shida, unaziacha, then unabonyeza okay. Kwa it's very simple like this. Naye anakupa statistics hapa, afu anaanza kuonyesha distribution kwenye kila kimoja. Gender kwa anakuonyesha female walikuwa 163 ambao sawa sawa na asilimia 44. Male walikuwa 204 ambao sawa sawa na asilimia 55. Halafu anakuja kuonyesha marital status, anakuonyesha distribution yako, wangapi walikuwa divorced, wangapi walikuwa married, wangapi walikuwa single, anakuonyesha. Anakuja kuonyesha seniority. Kwenye seniority anakuja kuonyesha wangapi walikuwa kwenye junior level, wangapi wako kwenye principal, wangapi wako kwenye, so ni kind ya vitu kama hivyo, ni kama frequencies zinaonekana kwa mtindo kama huo. Of course unaweza ukachora charts, ukachora graphs, lakini waga hatu entertain sana graphs za kwenye SPSS kwa sababu hazionekani vizuri. Maana kama unataka graph unaenda kwenye Excel au software nyingine ambayo inachora graph nzuri, then unakwenda unafanya graphics kule kwa ajili ya kufanya data presentation. Lakini kwa maana ya kupata analysis results, hivi ndivyo ambavyo unafanya kwa maana ya categorical data. So kwenye categorical is more about kujua ngapi na percent ngapi imechukua hiyo kitu. Then kuna kitu kingine hapa nataka niwaambieni. Kwa mfano kuna unaona hapa kuna kitu kinaitwa valid percent, kunaitwa percent and valid percent. Kwenye scenario ambapo hatuna missing value, huwezi kuona tofauti ya hivi vitu viwili ambapo hatuna missing value. Pakiwa hapa pana missing value 0, hapa manake data zako ziko okay. Kwa hiyo in this scenario valid percent na percent zinakuwa sawa. Suppose kuna missing value, labda aseme tuchukue hapa, tuchukue kuna value moja inakosekana, let's say height. Yes, kwenye height 89 tuitoe, alafu tufanye analysis ya height, turudie the same analysis frequency, alafu hapa nikasema oh sorry, tunafanya ya categorical, sorry, tunafanya ya categorical Yes, let's say nizibadilishe hivi, alafu hapa kwenye gender niondoe huyu, alafu nitoe mmoja, alafu nikasema nataka sasa kuanalyze, nataka kuanalyze frequency ya gender, nataka kuanalyze frequency ya gender, nataka kuanalyze frequency ya gender, nataka kuanalyze frequency ya gender. Yes, hii hapa. Nikichukua hiyo frequency ya gender nika click hapa this time, utakuja kukuta kwenye statistics frequency kwenye hii output window, ukirun tunafunguka hii ndio inakuonyesha ulichofanya ya mwisho. Kwenye hii output window utakuta sasa kuna valid ziko 366, missing yuko mmoja. Then ukija hapa utakuja kukuta sasa frequency hapa female 162, male watakuwa 204, total 36 kwa wale ambao wameripoti, alafu missing yuko mmoja, total inakuwa 367, maana kuna moja kuwa na amejibu. Then percentage utakuta hapa kuna percentage na kuna valid percent. In this case uta go for valid percent, maana hii ndio percentage ambayo imewa consider wale tu ambao walijibu, imemu exclude yule missing system. Ukichukua hii unakuwa una mislead kwa sababu na huyu yuko included. Hizi ndio scenario, lakini hatu entertain kuwa na missing values. Siku hizi tunatumia software kama Kobo, tunatumia kama ODK collect data ili iweze kupunguza hizo errors za missing data, missing values. So in case unataka assistance kwenye hilo eneo la Kobo na ODK kwenye data collection, unaweza tukawasiliana kwa simu namba 07520263 67 63, then tutaona jinsi gani ya kukuassist ili uweze kupata clean data kama unafanya research yako. Otherwise, hivi ndivyo ambavyo tunafanya exploration au tunafanya kwa descriptive statistics kwa upande wa qualitative au categorical data. Asante sana, tuonane kipindi kinachofuata.